Tafakari ya neno la Mungu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii inaletwa kwako na Frateli Benedikto Edwin Nyangao wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa tatu wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, karibu sana katika tafakari ya leo, tukiwa bado katika sherehe za Krismasi, Jumanne ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika waraka ya kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya ya 11 hadi 21, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza aya 43 hadi 51. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Siku ile Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, lawezekana neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hana ila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akamjibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini mtini, nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akamjibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko hayo. Akamwambia, amini amini nawaambieni, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Wazo kuu ni kumtambua na kumfuata Yesu Kristu kama mwalimu na mwana wa Mungu. Ndugu mtazamaji, katika somo la kwanza Mtakatifu Paulo ambaye ni mtume anasisitiza jinsi gani tunaweza kuwa msingi imara katika kumfuata Yesu Kristu. Ni lazima kuondoa kila aina ya vizingiti vinavyotuzuia katika kumfuata Yesu Kristu. Tunahimizwa kufuata hekima ya kimungu ambayo ndiyo msingi wa imani yetu. Pia kuwa hekalu hai la Roho Mtakatifu, kwani Mungu hukaa humo na Roho Mtakatifu hukaa ndani yake. Ndugu mtazamaji, katika Injili takatifu Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea na upembuzi yakinifu wa kubaini wanafunzi wenye sifa ya kuwa mitume kwa ajili ya kuendeleza kazi ya ufalme wa Mungu na ukombozi wa mwanadamu dhidi ya dhambi na mauti. Ikumbukwe siku ya kwanza alimchagua Simoni mwana wa Yohane aitwaye Kefa, yani Petro tuliyozoea kumwita Mwamba. Yesu anaona baadhi ya wafuasi wa Yohane Mbatizaji wanafaa katika utume, anaanza kuwaita waambatane naye. Baadhi yao ni Petro na Andrea. Yesu leo anamwona Filipo kuwa anafaa katika harakati za utume, hivyo anamwita, naye Filipo anakubali, anamfuata. Filipo alikuwa ni mwenyeji wa Bethsaida, mji uliosifika kwa uvuvi wa samaki. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 aya 21. Hivyo Filipo anaacha kazi yake ya zamani ya uvuvi na kumfuata Yesu Kristo na kuanza kazi mbadala ya kuvua roho za watu na kuzipeleka kwa Mungu zipate ondoleo la dhambi.
Pia Filipo anamtambua Yesu Kristu kama ni nabii aliyeandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Utambuzi huu ni ufunuo wa kimungu kwa watu waliowaridhia. Lakini tofauti kwa Nathanieli, na tujue kwamba Nathanieli maana yake ni zawadi ya Mungu. Nathanieli anashangaa kwamba haiwezekani maandiko yatimie katika mji mdogo na usio na sifa, mji wa Nazareti. Hivi ndivyo hata sisi tulio wengi binadamu tunadharau ukuu wa Mungu, kisa kijiji kile, mkoa ule, sehemu ile haiwezi kutoa kiongozi wa dini, haiwezi kutoa kiongozi wa kisiasa, haiwezi kutoa mtu maarufu. Mungu anatuasa na kutuonya kwa kutuambia hekima ya kidunia ni ubatili mbele zake, na tusidanganye na kujiona kuwa tuna hekima ya kibinadamu kumzidi Mungu. Pia anatukumbusha kuitunza miili yetu, kwani ni hekalu lake na yeye hukaa ndani yetu. Na pia anatukumbusha kupitia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 anaposema, kabla hajatuumba alitujua akatutakasa tuwe wake tuweze kumtumikia. Hivyo Mungu ndio ambaye ana mpango na kila mwanadamu, na yeye ndio ajuae kesho yetu na ajuae kwamba kesho utakuwa nani na utamtumikia kwa nyanja gani. Ndugu mtazamaji, Yesu anajidhihirisha yeye kuwa ni mwana wa Mungu kwa Nathanieli pale anapomwambia alimuona chini mtini. Ndipo hapo Nathanieli alifunguka macho yake na kukiri kuwa Yesu ni Rabi. Maana yake Rabi, maana yake ni mwalimu. Na Rabi alikuwa ni mtu ambaye amesoma sana mapokeo ya Kiyahudi pamoja na sheria kwa muda mrefu, ndipo aweze kupewa hadhi ya Rabi. Hivyo Yesu anapewa hadhi ya Rabi kuwa ni mwalimu. Pia anapewa hadhi ya mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli. Na sisi tunamtambua Yesu Kristu kuwa ni nani katika maisha yetu? Je, ni mwalimu wetu? Ni Mungu wetu? Ni mkombozi wetu? Pia ni mfalme wa maisha yetu? Mpendwa mtazamaji, Kanisa Katoliki katika katekisimu yake inaeleza bayana kuhusu Yesu Rabi, mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli kama ifuatavyo. Rabi maana yake kwa Kiebrania ni mwalimu. Hivyo Yesu ni mwalimu mwema aliyetumwa na Baba wa mbinguni kuja kufundisha njia ya kwenda mbinguni. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki 427. Yesu mwenyewe anasema, mafundisho yangu si yangu, mafundisho haya si yangu mimi, ila ya yeye aliyenipeleka. Rejea Injili ya Yohane sura 7 aya 16. Yesu maana yake kwa Kiebrania ni Mungu anayeokoa. Wakati wa kutangazwa kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristu, malaika Gabrieli alisema ataitwa jina lake Yesu. Linaeleza bayana nafsi yake ya Mungu, pia utume wa kumkomboa mwanadamu na dhambi zake. Mwana wa Mungu maana yake, jina hili linaonyesha uhusiano wa kipekee kati ya Mungu na Yesu Kristu. Yeye ndiye mwana wa pekee wa Mungu aliyetumwa duniani kuja kutukomboa. Na yeye ni Mungu mwenyewe. Hivyo kila Mkristo lazima kuungama kwamba Yesu Kristu ni mwana wa Mungu na kushikamana naye katika maisha ili kuweza kutangaza ukuu wa Mungu. Ndugu mtazamaji, kila mmoja wetu Tunaalikwa kumtambua Yesu Kristu katika maisha yetu. Lakini je, kwa kiasi gani tunashikamana naye ili atukomboe, ili atuokoe katika utumwa wa dhambi? Je, Yesu tunamwalika awe mwalimu wa imani, mwalimu wa maadili katika maisha yetu? Tatu, je, tunaonesha ushirikiano gani, mahusiano gani ya pekee na mwana wa Mungu ili tuweze kuungana naye katika safari ya kwenda kwa Baba? Hivyo tunahimizwa kuomba neema ya Mungu ili zitusaidie tuweze kubaki waaminifu kwa Mungu huku tukitimiza mapenzi yake kwa kufanya kazi zetu za kila siku vyema katika nyanja mbalimbali, na ndivyo itakuwa njia pekee ya kumfuata Yesu Kristu aliye mwalimu, mwana wa Mungu na mfalme wetu mwema. Tumsifu Yesu Kristu.